Kama jina naitwa Dr. Elie V.D Waminian. Leo ningalipenda kukupa tip kadhaa nyeti kwa sifa tukufu.
Nipe tip. Naam, nipe tip. Nipe tip.
Sifa tukufu tunapata vitengo, dimensions, viwango vitatu muhimu. Kuna sifa tukufu katika uumbaji wa mtu, kuna sifa tukufu katika ufanisi wa mtu, na kuna sifa tukufu katika usharika. Sisi wanadamu tunakaa katika viwango hivyo vitatu. Kwanza, mara nyingi tunasahau ya kwamba sisi sio miili yetu tu, sisi hatujaja hapa kufanya tu, hatuko hapa kushiriki tu, bali kwanza ni sura na mfano wa Mwenyezi Mungu. Ndio maana tunalala kila leo, hatukumbuki tulilalaje, lakini kesho yake tunafuka. Kama ulivyo pale, kumbuka daima kwamba wewe si mwili wako. Wewe umebeba umungu. Tip number 1. Umebeba umungu ndani mwako na sio vya mwili tu. Unapo pursue mambo, unapofuatilia, unapotaka kufikia lengo, usisahau ya kwamba wewe ni mwakilishi wa Mungu kwanza.
Nipe tip. Naam, nipe tip. Nipe tip.
Na pili, inabidi uwe na mwili, wito, mission. Una maono na una mission yako. Maono yako yanabebwa na mission yako. Kumbuka, unaweza ukafanya kazi kubwa mno ukiwa na mwili thabiti, kwa maana ya watendaji wengi. Jifunze kudelegate maono. Usibebe peke yako, kwani kichwa hakijibebi, na kichwa kikijibeba, basi katika jamii hakuna mtu ambaye atatamani kuongozwa nacho. Ili uongoze, inabidi uweke kichwa chako kibebwe na wengine. Tambua thamani ya wengine. Ukitambua thamani ya wengine, utaweza kwenda, kwani ukimpenda Mungu utapata maono, ila ukiwapenda watu unakwenda. Twarudia, unapompenda Mungu anakupa maono, lakini utaenda popote hadi wapende watu. Ukiwapenda watu unapanda kwao, kupenda kupanda, watakubeba, unakwenda mbali. Na tunaishia hapo kwa leo. Kumbuka jamii pia lipo. Next time tutaiongelea in detail. Mungu akubariki na tukutakia wiki njema. Thank you.
Nipe tip. Naam, nipe tip. Nipe tip.